Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu yangu katika Bwana, tunapoendelea na kipindi cha Kwaresma, nimeona ni vyema nikakushirikisha tafakari ya njia ya msalaba. Karibu tuishike wote safari ya kuelekea Kalvari. Katika kituo cha kwanza, Yesu anahukumiwa afe. Pilato anamhukumu Yesu ili kubembeleza urafiki wa Kaisari. Tusifuate mfano wa Pilato, tutende haki daima bila kuogopa macho au kubembeleza urafiki wa duniani. Kituo cha pili, Yesu anapokea msalaba. Anabeba mzigo wa dhambi zetu. Tumpunguzie Yesu uzito wa msalaba kwa kupunguza kutenda maovu. Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. Watesi wa Yesu waliendelea kumpiga na kumdhoofisha. Tukumbuke mateso aliyopata Bwana wetu, naye atusaidie kuacha dhambi. Yesu anakutana na mama yake katika kituo cha nne. Upanga unapenya na kuuchoma moyo wa Maria. Tumkumbuke Mama Maria na tusali rozari kwa ajili ya kuombea ulimwengu mzima. Katika kituo cha tano, Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu msalaba. Itufundishe nasi tusaidiane na kuombeana katika sala. Tushiriki pamoja kwenye matatizo na mateso kwa moyo wa ukarimu. Veronika anaupangusa uso wa Yesu katika kituo cha sita. Tofauti na Pilato, Veronika hakujali macho ya watu. Nasi tuige ujasiri wa Veronika, tuupanguse uso wa Yesu kwa kulinda na kutetea imani yetu. Kituo cha saba, Yesu anaanguka mara ya pili. Pamoja na kuchoka, hakati tamaa. Anainuka na kuendelea na safari ya ukombozi. Anatufundisha tusikate tamaa hata tunapokuwa tumechoka. Kituo cha nane, wanawake wanamlilia Yesu, naye anawaambia wasimlilie yeye, bali nafsi na watoto wao. Hata sisi leo tusiomboleze sana mateso na kifo cha Yesu, bali tukumbuke ni dhambi zetu zimemsababishia yampate hayo. Tutubu na kugeuka mara moja. Kituo cha tisa, Yesu anaanguka mara ya tatu, lakini anasimama tena. Tujifunze kusimama kila tunapoanguka dhambini. Tusibaki chini, turudi katika safari ya ukombozi. Yesu anavuliwa nguo katika kituo cha 10. Anavuliwa nguo iliyogandamana na madonda yake. Hivyo inaamsha maumivu yote aliyoteswa tangu mwanzo. Anatufundisha kuuvua kwa nguvu rafiki mbaya na mambo yanayopelekea kutenda dhambi, hata ikitupata kuumia sana. Yesu anaposulubiwa msalabani katika kituo cha 11, tukumbuke ni dhambi zetu zinazomsababishia maumivu hayo makuu anayoyapata. Turudi na tutubu hima. Kituo cha 12, Yesu anakufa msalabani. Anatimiza kazi ya ukombozi baada ya kupata mateso makali. Anatufundisha kutimiza kazi tuliyoitiwa. Anatufundisha kujitoa na kuvumilia, haswa pale tunapoifanya kazi ya ukombozi. Kituo cha 11, Yesu anashushwa msalabani na Mama Maria anapokea maiti ya mwanaye. Yatupasa tuone aibu kwa kuwa tumemuua Yesu kwa dhambi zetu. Kila ufikiriapo kutenda dhambi, jaribu kufikiri kama wewe ungekuwa Maria, ungepokeaje maiti ya mwanao jioni ile? Kituo cha 14, Yesu anazikwa kaburini. Tunaalikwa kuzizika dhambi zetu na ubaya wote wa moyo katika kaburi, ili Yesu atakapofufuka tuwe wapya na wazima. Ninakushukuru kwa kuambatana nami katika safari hii ya Kalvari. Nikutakie Kwaresma njema. Usisahau kushiriki na mwenzio ujumbe huu.